Wakenya wametakiwa kuzingatia kanuni za trafiki ili kuepuka maafa barabarani. Akizungumza katika hafla ya uzinduzi wa kanuni za usalama wa barabarani, afisa wa uchunguzi katika kampuni ya Directline Wilson Maina alibaini kuwa idadi kubwa ya ajali zinasababishwa na kutofuata kanuni za trafiki. Maina aidha alipongeza serikali kwa kuzindua matumizi ya teknolojia ili kuimarisha usalama wa madereva na abiria. Kulingana na takwimu kutoka mamlaka ya NTSA, zaidi ya watu 1000 wameangamia kutokana na ajali za barabarani kati ya mwezi Januari na Aprili mwaka huu.
Directline Assurance Company has deeply invested in the safety and well-being of all segments of the society. And in particular, that I'm here to reaffirm and confirm that we are still supporting road safety in full, because so many lives have been lost, and road safety cannot be overstated. And to my take, I do feel that if we do a host of amendments in our policies, that will go a long way in ensuring that our roads are safe. Community partnerships are quite essential. All the social institutions that we have, having the community-based road safety initiatives will help us a long way. Investment of technology as well cannot be left behind, because if we have a cutting-edge technology, that will help us track or map out the risky black spots that we have within our country.